Karibuni hapa kanisani saa hizi kuadhimisha misa takatifu, misa ambayo itaambatana na utoaji wa masakramenti ya ubatizo, kipaimara na hata ndoa. Tutakuwa sakramenti ya ndoa kati ya ndugu JOHN ELIAS KUNAMBI na dada JANETH ALOYCE MZELU. Hawa wamekaa kwa muda wa miaka kadhaa kumwomba Mungu, kusali, kuona kama wanaweza kuwa mwili mmoja. Basi baada ya kusali na kumwomba Mungu kwa muda, Mungu amewaangazia, wameona ni vyema kukaa kama mume na mke, kuwa mwili mmoja, kuunganishwa kwa sakramenti ya ndoa. Kumbe ndugu zetu, tunawapongezeni sana kwa uamuzi ambao mmeufanya. Tunaamini hakika mmesali, mmemwomba Mungu aone kama kweli nyinyi mnataka kuwa wamoja, mnataka kutafuta utakatifu katika maisha ya ndoa. Ni jambo jema. Tunawapongezeni sana kwa uamuzi ambao mmeufanya. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. JOHN ELIAS KUNAMBI na JANETH ALOYCE MZELU, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopeana Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Basi kwa kuwa makusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Janeti, unampokea John awe mme wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake. Basi nashukuru ndugu zetu hawajatuangusha, watu wameitika vizuri, na mngeitika tofauti sisi mngetuangusha, mngetuumiza. Hao watabariki pete zao, alafu watavikana pete hizo mbele yetu. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Weka pete alafu kubaliana. Jamani, mmeona hamkuona? Mmesikia hamkusikia? Basi kuanzia leo ndugu John mwenzako ni dada Janeti, na dada Janeti kuanzia leo mwenzako ndugu John, hakuna mwenzako mwingine tena. Sawa pendwa? Jisikie vibaya kama hayupo. Kama hayupo jisikie vibaya, kama yupo jisikie vizuri, isiwe kinyume chake. Mwingine kama mwenzake hayupo asikia raha, mimi nina raha mwenzenu leo, nina raha leo.
Hakika yametimia
Naweka sahihi yako hapa.
Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa milele awalinde mkae na mapendo kati yenu, ili amani ya Kristo iwe nanyi, iwe daima nyumbani mwenu. Mbarikiwe katika watoto wenu, mfarijiwe na marafiki, mwe na amani ya kweli na watu wote. Muwe mashahidi wa upendo wa Mungu duniani, ili watu wenye taabu na dhiki waliosaidiwa nanyi siku moja wapokee kwa shukrani katika makao ya milele ya Mungu. Nanyi nyote mlio hapa, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Studio, ningependa tufurahi sana na kitu hicho, lakini muda wetu si rafiki sana. Bwana, nilikuwa sijaangalia huko chini. Mzee unatisha. Kaka unatisha. Karibu sana kwa ajili ya kutupa utambulisho.
Asante sana. Mungu awabariki wote tulio hapa.
Amina.
Nayo furaha kubwa tena kubwa.
Amina.
Navaa hii pete na kugharamia hivi vyote ni mke wangu Janeti Aloisi.
Wapi Janet Alois? Safi sana.
Asante. Pia napenda kuwatambulisha wazazi wa mume popote walipo, makaka, madada popote walipo,
Mawifi umewaona mama, mawifi umewaona?
Ogopa sana.
akina bibi. Asante sana, asante sana.
Asante sana. Amewatambulisha wazazi, ndugu na jamaa mbalimbali, lakini wengine ambao pengine hatujatajwa moja kwa moja, tusihofu. John ana kundi la watu. John ana kundi kubwa la watu kama vile jeshi la. Asante sana studio kwa kutuletea Janet. Na sasa hivi yuko tayari kabisa kwa ajili ya kutoa utambulisho. Dada Janet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa JANETH ALOYCE
Amen.
Mlamzeru, malizia.
Mlanzelu.
Amina.
Tutembee haki, tutembee haki wenzenu bwana.
Ninashukuru siku hii ya leo kwa ajili yangu.
Amina.
Na nampenda mume wangu JOHN ELIAS KIBAMBA.
Wapi John alipo, pungiana naye mkono.
Amina.
Napenda kuwatambulisha madada, wazazi.
Wazazi wa Janet popote pale walipo tafadhali.
Kaka John, mashemeji hao umeona?
Napenda kuwatambulisha mawifi zangu kutoka Morogoro, Zanzibar na sehemu nyingine.
Kwa wale wote wenye mapenzi mema na dada yetu Janet ambao hawakuja hapa na kiriba cha nyongo kwamba Janet kwa nini leo hii ameolewa, na wahitaji hapa mbele. Studio, tupe kitu ambacho kimechangamka kidogo kwa ajili yao, tukandamizie. Lakini wewe kama una kinyongo naye, wala mimi sina shida, wewe baki huko huko, na kama una ilizi lako baki nalo huko huko, usije ukatuharibishia hapa bure shughuli yetu sisi. Lakini kwa yote mwenye mapenzi mema tutamuona hapa ukumbini. Ndio. Yeah. Bwana, wale wenye mapenzi mema na Janet, nafasi ni yenu sasa. Tuko. Tukio tunalokwenda kulifanya sasa hivi ni la kihistoria, ni tukio la kufungua champagne.
Mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, muda wa kufungua champagne. Champagne Yetu inafunguliwa. Champagne yetu inafunguliwa. Moja mjionee, moja mjionee. Haya mabibi na mabwana, mabibi na mabwana. Champagne yetu.
Tena hakuna mwingine tena katika maisha haya niliyemuona zaidi yako Mlamzero. Mungu akubariki sana. Dada Janet, huyo ndio mume wako ambao umemchagua na Mungu ambaye amekupa kibali cha kuweza kuwa naye siku hii ya leo. Hebu wadhihirishie watu ni kwa namna gani vile ambavyo unampenda mmeo na kwa namna gani vile ambavyo pengine mnanyweshana mambo fulani fulani na vitu kama namna ile mnapokuwa mazingira fulani. Hebu mtendee haki umeo tafadhali. Mnyoshe hiyo kitu kidogo. Asante sana. Asante. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Asante sana. Basi naomba turudi hatua moja moja nyuma, maharusi wetu, tuwaone nao wakongo wetu. Kipindi kile miaka 50 iliyopita mambo yalikuwaje? Hebu Matron na Bestman fanyeni hayo mambo na nyinyi tuwaone kidogo. Hebu mnyoshane, mnyoshane kama vile ambavyo daima mnaonyeshana mambo yenu. Asante. Makofi mengi tafadhali. Yeah. Asante sana. Dada Matron, hebu nawe tuonyeshe kidogo. Asante sana. Jamani watoto, hii kitu sio kuiga nyumbani eh? Watoto naomba tusiige hivi vitu nyumbani, marufuku. Sio na nyinyi mnakwenda mnaonyeshana nyoshana tu nyumbani. Haya ni kwa ajili ya watu wakubwa. Upande wa bwana harusi. Asante sana. Tutapita tunagonga glasi pale. Kaka Mienga, sijakusoma. Kaka Mienga, sijakusoma. Meza kubwa, naomba wote tusimame tafadhali, eh? Kaka Charles, naomba unisaidie. Kaka Charles, naomba unisaidie kuwanyanyua wale. Hebu naomba tupite tugonge glasi pamoja nao.
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo.
Ukiona ukumbi unapendeza namna hiyo, basi ujue kuna watu walisimama, kuna watu walikesha kuhakikisha mambo yanawezekana. Na wewe kama unahitaji siku moja ukumbi wako upendeze kama hivyo, usisite kuniona na mimi nitakuunganisha vizuri sana. Ni kijana wetu hapa hapa, namzungumzia Mendradi ambaye amewezesha yote haya. Usiseme mimi kwangu hakuwezi kukapambika, kuna pambika, sikudanganye mtu bwana. Ruka, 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 ruka. Bwana, wazazi, ndugu na jamaa wa bi harusi, asikwambie mtu eh? Baba anashona, mama anashona. Na wewe kama unataka kupata zawadi kama namna hiyo, funga ndoa, funga ndoa, haya yatawezekana. Yes, asante sana. Wapi Mopea? Hebu sogea karibu yangu hapa. Asante sana. Zozi popote pale ulipo, Zozi popote pale ulipo. Jamani, wenye ndoa msiniangushe jamani. Ina maana wenye ndoa ni hao peke yao eh? Yes, karibuni sana.
Karibuni sana wenye ndoa zao jamani.
Tana na mkewe
Bwana, ndoa raha si raha?
wazazi,
Jamani, ndoa raha raha. Wewe kama unaona linakuuma, si usage chupa tu unywe. Saga saga tu chupa zako, bugia tu.
tana na
Asante sana.
wazazi wake, ataambatana na mumewe.
Bwana.
Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa nia moja washirikiane kwa hawa wawili watakuwa mwili
Bwana, hakuna kitu chema kama ndoa bwana. Wapi Mama Sam? Popote pale alipo, namuomba hapa.
kwa pamoja.
Ana majukumu mengine. Haina shida. Wapi Binti Mwanza jamani? Hayupo. Labda atafuata maji mawili.
Ogopa sana. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu.
Bonge la message hilo bwana. Hebu pata picha la matron hapa. Tabasamu lake liko vipi? Hebu miaka hiyo 50 iliyopita alikuwaje?
Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu.
Yes. Kitu na mkono wake.